Asante ustadh. Na kitu hivi 20 na kitu hivi salam, Qur'ani inatueleza hivi: imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watawaelezeni aya zangu. Mitume wote watakayekuja ni kwamba kazi yao itakuwa kuzieleza aya za Mwenyezi Mungu ambazo tayari ziko. Kwa hiyo hawatokuja, hakuna kitabu kingine kitakachokuja baada ya Qur'ani tukufu. Mitume wote watakayokuja kazi yao itakuwa kama hii, kuzieleza aya za Qur'ani tukufu. Watu watakapokuwa wameenda mbali na Qur'ani tukufu, hao mitume watakuja kutuongoza katika Qur'ani tukufu.
20 nao wenye kitabu wana mwenyewe nyuma kitabu ni wapi?
Kwa hiyo tumepata mazungumzo ya shekhe hapa kwamba mitume itakapokuwa tunakwenda ovyo na kitabu, atakuja mtume kuja kutueleza. Sawa shekhe? Na hapa amesema katika Sura Al-Ahzabi kwamba ma kana Muhammadun abaa min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, kwamba Mtume Muhammad yeye si baba yoyote katika hao. Sasa kutokana na mazungumzo hayo akasema kwamba yeye sio mwisho wa mitume kwa neno la khatam, ila yeye ni mbora. Kwa hiyo mimi nakubaliana kwamba swala hili yeye Mtume Muhammad ni mwisho wa mitume, na aya aliyozungumzia kwamba ni mbora amezungumza surati al-Baqara, na hii aya imeanza innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Kwa hiyo aya hii aliyothibitisha shekhe kwamba kutufahamisha kwamba si mwisho wa mitume yule, ni mbora mitume kwa neno la khatama. Na khatama hii yaonyesha kwamba imethibitika kwa wale wanafiki ambao waliokuwa hawakubali maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, innal ladhina kafaru, haika ya wale ambao wanaopinga, sawaun alaihim, ni sawa juu yao, aandhartahum, ukiwaonya, am lam tundhirhum, au usipowaonya, la yu'minuna, hawaamini hao. Kwa sababu gani? Khatama Allahu ala qulubihim, kwa sababu nimeshapiga mihuri katika nyoyo zao,
Ona maneno hayo.
kwa sababu hao. Sasa hii aya imekuja kwa ajili ya wanafiki, lakini ile ya mtume ni khatam ya utume ya mwisho. Na vile vile Sayyidina Isa ibn Maryam ametuambia vile vile kwamba wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqa lima baina yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayinat qalu hadha sihrun mubin. Nabii Isa ameshatueleza wazi, akatuambia kwamba Mwenyezi Mungu akasema wa idh qala Isa ibn Maryam, wakati huo Nabii Isa mtoto wa Maryam amesema ya bani Israila, enyi bani Israila, jamaa zangu Mayahudi, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Mimi si Mungu, mimi si lolote, si chochote, mimi ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Nabii Isa huyo awaambia jamaa zake bani Israila, musaddiqa lima baina yadayya, zimesadikisha habari hizi, zimesadikishwa habari hizi katika kitabu nilicho nacho mimi ambacho ni nini? Wenzetu wa misheni wanasema Bible, yani Injili, Injili hii Agano la Kale, mina Taurati Mungu wa mubashiran birasuli, na vikabashiri vikaweka wazi vitabu vile, vikabashiri vitabu vile birasulin, kwa mtume mmoja tu, birasulin, Kwa mtume mmoja tu, yaati, ambaye atakuja, mimbadi, baada yangu mimi Nabii Isa, ismuhu, mtume huyo jina lake Ahmad, ni mtume anaitwa jina la Ahmad. Falamma jaahum bilbayinat, zama alipodhihiri, alipokuja kwa uwazi kabisa, alipokushaondoka Nabii Isa, akaja yule mtume yule anaitwa Ahmad. Falamma jaahum bilbayinat qalu, wakasema wale Bani Israila, hadha sihru mubin, huu ni mchawi wa wazi wazi. Sasa jina la Mtume Muhammad limeshadhihiri kwamba huyu atakuwa ni mtume wa mwisho, kwa sababu hilo jina la Ahmad ni katika majina ya sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika majina ya sifa 104 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jina la Ahmad ndio baada la Muhammad Ahmad. Hayo ni majina ya sifa mwenye kusifiwa. Kuna Ahmadi, Tihamiu, Hijaziu, na kama vile Mwenyezi Mungu alivyo na majina 99, lakini jina lake la asili ni Allah. Basi na Mtume Muhammad jina lake ni Muhammad, lakini Ahmad amefanywa Ahmad kwa sababu ya kusifiwa sana. Kwa hiyo anathibitika kwamba baada ya Nabii Isa atakuja mtume mmoja tu. Huyu ni mchawi wa wazi wazi. Kwa hiyo shekhe kusema kwamba atakuja mtume kuja kuthibitisha habari za Mtume Muhammad wakati tukenda ovyo ovyo, itakuwa hili siliafiki. Na vile vile nikilitilia nguvu katika sura Al-Ahzab hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashira wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira wa bashiril mu'minina bi anna lahu min Allahi fadlan kabira. Hii aya inatuthibitishia kwamba habari za Mtume Muhammad zikishapita hakutakuja mtume mwingine, kwamba asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawathibitishia waumini wote ulimwenguni, akasema ya ayuhan nabiyyu, ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, inna arsalnaka, haika yetu sisi tumekutuma wewe, shahidan, ili uwe ni shahidi, wa mubashiran, uwe ni mwenye kuwabashiria wanadamu, wanadhiran, na uwe ni mwenye kuwaonya, mwenye kuwahofisha, wadaiyan ila Allahi, na uwe ni mwenye kuwalingania kwa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, biidhinihi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, wasirajan, na hali ya kuwa mwenye mtume ni taa, munira, yenye kuzagaa ulimwengu mzima. Wabashiri mu'minina bi anna lahum, na wabashirie waumini kwa jambo hilo, kwa hao bi anna lahum min Allahi fadlan kabira, kwamba kwa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu kwa waumini hao wana thawabu kubwa kabisa. Sasa hili swala la shekhe kusema kwamba atakuja mtume ambaye baada ya Mtume Muhammad, hili limeshazungumzwa na Nabii Isa kwamba atakuja mtume mmoja jina lake ni huyu Ahmad ambaye ni Muhammad, hakuna tena mtume mwingine kudhihiri ila ni huyu.
Sana kwa hakika tunapopata rai mbalimbali namna hii, hivyo ndivyo unavyoelewa kuchukua hiyo aya ya Qur'an ambayo unasema Isa bin Maryam atakuja nabii mmoja tu. Hakusema atakuja nabii mmoja tu, ila amesema atakuja mtume jina lake litakuwa Ahmad. Hii sifa yake ya kwanza, jina lake litakuwa ni Ahmad. Watu waelewe kwamba jina ni lile ambalo mtu analipata akati amezaliwa. Majina yote unayokuja pata baadaye hayo ni ya sifa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anazaliwa jina lake lilikuwa ni Muhammad. Tena mama yake Bi Amina aliota katika ndoto kwamba wakati yuko mjamzito kwamba nuru imetoka katika tumbo lake na kuangaza dunia nzima na kuambiwa kwamba utapata mtoto wa kiume na utamwita jina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majina mengine ya sifa yalikuja baadaye, lakini jina lake hasa Mungu anatueleza katika aya hii akimnukuu Isa bin Maryam akitoa bishara, anasema inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat, nisadikishia yaliyo mbele yangu katika Taurat, Wa mubashiran birasul, na ninakupasheni habari njema ya mtume, yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, ismuhu, jina lake Ahmad, ni Ahmad. Sifa nyingine imeeleza mazingira atakayoyakuta huyo mtume. Hii Waislamu wengi hawajatafakari na wanazuoni wengi hawajatafakari, lakini kama ukitafakari au mazingara utakuta kwamba jambo linakuwa wazi kabisa. Sababu mbele nasema falamma jaahum bilbayinat, alipowafikia kwa ishara wazi. Nani huyo? Ahmad. Qalu, wakasema nani? Wale ambao wamefikiwa na Ahmad, hadha sihrun mubin, huu ni uchawi dhahir. Yani wanaona ishara wanasema huu ni uchawi, au huu ni udanganyifu dhahir. Neno sir linatumika pia kwa maana ya udanganyifu. Inaendelea mbele, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo? Wa huwa yud'a ila alislam, ilhali anaitwa katika Uislamu. Ni kwamba huyo mtume Ahmad ataitwa katika Uislamu. Ni kwamba huyo Ahmad atakapodhihiri, Waislamu wenye dini watakuwepo, wao watamuona ametoka nje ya Uislamu, watasema bwana, wewe kwa madai yako haya unabii umekufuru, si Muislamu, kwa hiyo silimu, rudi katika Uislamu. Hii hali haikuwahi kumtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata mara moja, kwamba aliitwa katika Uislamu, bali yeye aliita watu katika Uislamu. Lakini Ahmad alianzisha jumuiya ya Islamu Ahmadia. Alipodai madai yake kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Waislamu ambao kila mmoja alikuwa akilikufurisha dhehebu la wenzie, wote kwa pamoja wakasahau tofauti zao, wakaungana na kumkufurisha Ahmad na kumwita katika Uislamu, Wakasema bwana, wewe lazima usilimu urudi katika Uislamu. Kwa ile aya imeeleza vizuri kabisa, wa huwa yud'a ila alislam, ataitwa, anaitwa katika Uislamu. Kitu kingine kinachowachanganya watu ni neno baadi, baada yangu. Wanasema mtume aliyekuja baada ya Isa ni Muhammad. Kwa hiyo huyu Ahmad ametajwa hapa lazima atakuwa ni huyu Muhammad. Na hapo ndipo zikafanywa juhudi za kutafuta hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema mimi ni Muhammad, mimi ni Ahmad, mimi ni Mahi ambayo Mwenyezi Mungu ataufuta ukafiri kupitia mimi na kadhalika. Hizi ni juhudi za watu kutaka kuelewa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba neno bad linapotumika halimaanishi yule anayekuja mara tu baada. Neno baada, mtu atakayekuja mara baada, wa pili yake, wa tatu yake, wa nne yake, mpaka wa elfu yake, wote hawa ni baada. Na aya hii na msemo huu umethibitishwa na Qur'ani tukufu katika sura Ahqaf aya 30. Majini wakienda wakaisikia Qur'ani ikisomwa, wakarudi kwa watu wao, wanasema inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika tumekisikia kitabu kimechoteremshwa baada ya Musa. Hapa Qur'an inasemwa imeteremka baada ya Musa. Je, Qur'an iliteremka baada ya Musa? Kutoka Musa mpaka Qur'an kuna mitume wangapi? Wengi tu. Lakini hata hivyo imesema tumesikia kitabu kimechoteremshwa baada ya Musa. Kwa hiyo Isa aliposema na kupasheni habari ya mtume atakayekuja baada yangu, haikuwa na maana yule mtume atakayemfuatia yeye. Ndio maana kutoa utata huu akataja jina lake na akataja mazingira yatakayomkuta kwamba yudaa ila alislam, ataitwa katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikumtokea wakati wowote kwamba aliitwa katika Uislamu. Vivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jina lake alilopewa wakati anazaliwa ni Muhammad na si Ahmad. Haya majina ya sifa ni majina ambayo alikuja kuyapata baadaye sana kutokana na hali hiyo.
Sasa cha msingi ni kwamba hii aya uliyosema kwamba anasema atakuja mtume mmoja tu, sio kwamba anasema atakuja mtume mmoja tu, bali anaelezea habari ya mtume atakayefanana naye, kwa sababu mwanzo ameanza kujitaja yeye, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati. Hapa Isa bin Maryam anasema kwamba yeye ni mtume msadikishaji. Kwa hiyo hapa anatoa habari za mtume atakayekuwa msadikishaji kama yeye. Huyo mtume ni nani? Ismuhu Ahmad, jina lake litakuwa ni Ahmad. Unaona? Sasa kuhusiana na mitume kuja wengi, ni kutolea aya za Qur'an tukufu. Sura Al-A'raf, Mwenyezi Mungu anaeleza kabisa, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, bila shaka watakufikieni mitume, sio mtume wala si mitume wawili, sababu ingekuwa mitume ingesema rasul, ingekuwa mitume wawili ingesema rasulani, lakini neno rusul ni jamaa ambayo linaanzia tatu na kuendelea. Kwa hiyo watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watawaelezeni aya zangu. Kwa hiyo Isa bin Maryam hawezi kusema kitu ambacho kikapingana na kauli ya Mwenyezi Mungu. Pale alikuwa akielezea habari ya mtume fulani msadikishaji kama yeye. Msadikishaji nini? Kitabu. Qur'an tukufu ni kitabu chenye hekima. Mungu alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima atatuma mtume msadikishaji. Kwa hiyo Qur'ani maadam ni kitabu na hekima, lazima aje mtume msadikishaji, au la Mwenyezi Mungu atakuwa amevunja ahadi yake, na Mwenyezi Mungu havunji ahadi. Kwa hiyo ukitazama Qur'an kwa mtazamo wa aya zote hizi, inaonekana wazi kabisa kwamba unabii baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la wazi kabisa. Kuna swali nilipata, wanazuoni wasema Muhammad ni wa kwanza na wa mwisho. Huyu Ahmadia toka wapi? Muhammad ni wa kwanza na wa mwisho. Haya, tukubali kwamba Muhammad ni wa kwanza na wa mwisho, hiyo itakuwa na maana yake. Kama ni wa kwanza, ikaruhusu kuwepo mitume kabla yake. Jua kwamba alikuweko mitume kabla yake, ameitwa kuwa ni wa kwanza. Kwa hiyo kuwa kwake wa mwisho hakuzuii mitume kuja baada yake. Au la, kama yeye ni wa kwanza, mitume wote waliokuja kabla yake watakuwa si wa kweli, ni waongo, wakina Adam, wakina Ibrahim, wakina Nuhu, wakina nani na kadhalika. Tunapowafikisha hivi watu wanasema nuru yake iliumbwa kwanza. Kwa hiyo nuru ya Muhammad iliumbwa kwanza, wakina Adam walifuatia baadaye. Sasa kuwa kwake wa kwanza kuwa ndio nuru, sasa kuwa kwake wa mwisho kwa nini kusiwe nuru? Kwa nini umwisho uambatanishwe na kuja kwake kimwili, umwanzo wake uambatanishwe na nuru yake? Kama ni nuru ndio kuwa yake ya kwanza na nuru yake ndio ya mwisho. Lakini mitume baada ya mwili wake wataendelea kupatikana, na ni aya za Qur'ani tukufu ambazo zinasema imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati. Kwa hiyo wa kwanza na wa mwisho mradi wake ni kwamba hapo kabla hakuwahi kuwa na mtume yote mwenye daraja kama lake, na hapo baadaye hakutakuwa na mtume yote atakayekuwa na daraja kama la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni ashraful makhluqat, mbora wa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio mradi wake. Kwa hiyo huyu Ahmadia katoka wapi? Huyu Ahmadia ndio huyu ametabiriwa ndani ya Qur'ani tukufu, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Nakupasheni habari njema, mtume atakayekuja baada yangu au nyuma yangu, jina lake ni Ahmad. Mwenyezi Mungu alishamtabiri na ndiye aliyemleta. Isa ni mtoto wa Mariamu, hakuwa na baba, na huyu Isa wa pili atakuwa mwana wa Mariamu, na yeye atakuwa hana baba. Ikiwa hana baba, atapulizwa na nani na lini? Leo au kesho? Bakari Kombo Bakari. Kufanana kwa Isa bin Maryam, kama utaitafakari hii aya ya ismuhu Ahmad, utakuta kwamba pale imeelezwa kufanana kwa nini. Katika aya hii Isa bin Maryam anaeleza habari ya mtume, anaeleza habari ya utume wake kwa ni mtume namna gani? Musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurati, utume wa kusadikisha Taurati. Kwa nini anasadikisha Taurati?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na Taurati lazima atakuja mtume msadikishaji. Vivyo hivyo Isa bin Maryam, huyo mtume ismuhu Ahmad, pia naye atakuwa ni mtume msadikishaji wa kitabu kitakachokuja kabla, kilichokuja kabla yake au kitakachokuja kabla yake. Ni nini? Ni Qur'an. Mtume Musa amefananishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Isa bin Maryam amefananishwa na Ahmad kwa kazi zao. Utume haswa cha msingi sana ni ule ujumbe wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema umati wangu utafanana sana na wana wa Israeli. Musa alipokuja baada ya kupita karne 13, mwanzoni mwa karne ya 14 Mtume Isa akaja kusadikisha Taurati. Vivyo hivyo karne baada ya kupita karne 13, mwanzoni mwa karne ya 14 amekuja Ahmad kuwa mtume msadikishaji wa Qur'an. Kufanya nini maana ya kusadikisha? Kuwaturudisha Waislamu katika mafundisho ya Qur'an halisi kama alivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huo ndio kufanana kwake, ni kwamba kwa kazi, kwa shughuli zile ambazo ametumwa, sio kufanana kwa kuzaliwa kila kitu kiwe nani, sio mradi wa Mwenyezi Mungu kufananisha kimwili, kwa sababu huyu alikuwa hana baba basi naye atakuwa hana baba, huyu kama alikuwa hivi naye atakuwa hivi. Hapana, si mradi huo hata kidogo. Kwa hiyo maswali yanaendelea kukaribishwa.
Kwa kuwa yani Nabii Allah Isa bin Maryam hatakuja yule aliyokuja, atakuja mwingine. Hasa masuala yangu mimi nauliza, huyo Nabii Allah Isa atakuja mwingine, atazaliwa na nani? Hapo jibu kwa kweli bado sijalipata mimi.
Mwanamke, mama yake na wazazi wake. Isa bin Maryam huyu wa mfano, Qur'an imefafanua vizuri sana. Ilisema walamma dhuriba ibnu Maryama mathalan idha qaumuka minhu yasiddun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna ya mfano ndipo watu wako wanaupigia kelele. Kwa hiyo masuala ya kuzaliwa kwake nimekueleza kama nimevyoeleza hapo, nadhani sijui ndio Bwana Kombo, ni kwamba hawafanani. Kufanana kwao sio katika kuzaliwa, kufanana kwao ni katika utume wao, sio katika kuzaliwa. Kufanana kwao ni katika utume wao. Hakuna sehemu yote anasema kwamba watafanana katika kuzaliwa, hapana, si hivyo. Na mfano ulishawahi kutokea hapo kabla kwa wana wa Israeli, walikuwa na mtume, walikuwa wakimsubiri pia wakidhani yuko mbinguni, anaitwa Eliya. Alipokuja Yesu akawaambia Yohana Mbatizaji ndio Eliya. Jina halikuwa moja, hata mazingira yao ya kuzaliwa yalikuwa moja, lakini nini? Ni katika ule ujumbe wao wa kimbinguni. Umuhimu wa unabii wa nabii wa Mwenyezi Mungu ni ile kazi ambayo aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa kufanana kwao kwa hakika kunakuwa ni kufanana kwa nini? Kwa zile kazi zao.
Naam Sheikh, wewe umetueleza huyo atakuwa Nabii Isa, ndivyo ulivyotueleza. Sasa tena Nabii Allah Isa bin Maryam. Sasa huyu Nabii Allah Isa bin Maryam tunajua sisi kwa kuwa yule hakuwa na baba na amezaliwa katika ardhi, na huyu Isa bin Maryam mwingine atazaliwa katika ardhi gani? Na atakuwa hana baba kama Nabii Allah Isa wa zamani au vipi?
Kuhusiana na kuzaliwa katika ardhi gani, iko hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yanzilu Isa ibn Maryam inda minarati albayda sharqiyya Dimashq, atateremka katika mnara mweupe mashariki ya Damascus. Hakusema Damascus yenyewe, bali mashariki ya Damascus. Hiyo ni hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi nyingine inapatikana ndani ya kitabu cha An-Najmu Thaqib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, na ilisimuliwa na Hadhrat Anas bin Malik, Alisema kwamba iswabatun taghzul hinda, kutakuwa na jeshi litakalopigana vita India. Wa hiya takunu ma'al mahdiyi ismuhu Ahmad, nalo litakuwa pamoja na Mahdi, jina lake litakalokuwa ni Ahmad. Kwa hiyo hadithi hizi ukizitafakari na kuzichuja utakuta kwamba huyo Isa bin Maryam ambaye ni Imamu al-Mahdi atadhihiri India, na ndivyo alivyodhihiri Hadhrat Ahmad aliyotangazia ulimwengu kwamba yeye ndiye Masihi Isa bin Maryam, lakini wa mfano, kama vile Isa bin Maryam alivyoambia kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Eliya wa mfano. Kwa hiyo alizaliwa katika kijiji cha Qadian huko India, na kufanana kwao ni kufanana sio kwa kuzaliwa kama nilivyokueleza, ni kufanana kwa kazi zao. Wanafanana namna gani? Musa alileta kitabu chenye hekima cha Taurati, na Mungu alishika ahadi na manabii. Sura Al-Imran inatueleza wa idh akhadha Allahu mithaka nabiyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha awafikieni mtume kuja kufanya nini? Musaddiqun lima maakum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Sasa Isa anasema mimi, nisikilize ustadh, Isa anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, msadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati. Kwa hiyo hapa anaeleza utume wake yeye sio wa kuleta dini mpya, bali wa kusadikisha Taurati, wa kuwarudisha watu katika Taurati baada ya kuwa wameiacha Taurati. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akapewa Quran, Yasin wal Quran al-Hakim, Quran yenye hekima. Maadam Qur'ani ni kitabu chenye hekima, ahadi ilikuwa ni kwamba kitabu na hekima kishapatikana, lazima aje mtume msadikishaji. Baada ya kupita karne 13, kama zile zile karne 13 zilizopita baada ya Musa mpaka Isa, karne 13 zilizopita baada ya Muhammad mpaka Ahmad, akatokea Ahmad akiwa ni mtume msadikishaji wa Qur'an, yani wa kurudisha watu katika Qur'an. Kwa hiyo huu ndio mfanano wao haswa, sio mfanano wa kuzaliwa.
Shekhe, unakumbuka umeizungumza kwa kuwa atakuya Nabii Allah Isa kuja kumuoa Masihi Dajjal. Umesema atakuya Nabii Allah Isa kumuua Masihu Dajjal, na asiye Isa bin Maryam aliyotangulia atakuwa mwingine mpya. Kwa hivyo ilikuwa bado tunataka huu mwingine mpya atazaliwa lini? Umesema atakuja Isa bin Maryam, siye yule Yesu Kristo.
Kuzaliwa lini? Ni kwamba alizaliwa tayari mwaka 1835 katika kijiji cha Qadian, India. Kijiji cha Qadian ukitazama ramani kiko mashariki kabisa ya mji wa Damascus, katika latitude moja kabisa mashariki ya mji wa Damascus. Huyu alizaliwa tayari mnamo mwaka 1000. Lud, neno linatokana na neno aladul khisam, mtu mbishi.